Ah, hii mgongo yangu itakuja kuniua siku moja. Juma mwanangu, mi huamka kila asubuhi na mgongo inaniuma kila uchao, na macho yangu yanazidi kunishinda, lakini kuona daktari wa macho ndio imenishinda zaidi. Gharama nayo ni kubwa sana.
Ah, mama, usijali. Tutakusanya pesa pole pole. Hata we mwenyewe, si ulisema bima za afya ni za matajiri?
Lakini sasa nimeona sivyo, Juma. Wale wenzangu wa sako yetu wote wana kadi mpya wanaita COOPCARE kutoka CIC. Wanasema wamepata huduma kamili na hata daktari wa meno. Nimechoka kuweka akiba ya matibabu.
Mama, hayo ni mambo ya vikundi. Sisi watu wawili tu, wachana na hizo. Hatuwezani.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Yes, naitwa Jane kutoka CIC Insurance Group. Samahani kujiingiza, lakini naona mnajadiliana kuhusu bima ya afya na nimesikia neno COOPCARE.
Karibu sana binti.
Asante.
Huyu kijana wangu Juma anataka nife na magonjwa badala ya kujiunga na COOPCARE. Hebu niambie, kweli inafaa kwa wazee kama mimi?
Inafaa sana mama. COOPCARE ilitengenezwa maalum kwa ajili ya wanachama wa mashirika au cooperatives kama wewe. Na kuhusu umri, unaweza kujiunga hadi ukiwa na miaka 70.
Ai, lakini si tumeambiwa cooperative lazima iwe na wanachama wengi zaidi. Sisi ni wachache tu, watu wawili.
Hiyo si shida tena. Kampuni yako ya ushirika inahitaji tu wanachama wakuu wachache ili muanze. Kisha kama mwanachama mkuu, unaweza kuchagua kifurushi cha familia, yani wewe na wategemezi wengine 6. Au unaweza kuchukua kifurushi cha mwanachama pekee, yani member only.
Aha, hivyo inamaanisha naweza kuona daktari wangu kwa shida za macho na meno?
Kabisa. COOPCARE inakupa huduma kamili. Inpatient ikiwa unalazwa hospitalini, outpatient, maternity kwa wanaojifungua, dental kwa shida ya meno, optical kwa shida ya macho na hata last expense kusaidia kwa gharama za mazishi. Matibabu si lazima iwe mzigo tena.
Jane, outpatient na inpatient pamoja na dental na optical. Hey, na hata mama yangu anaweza kujiunga. Labda hii inafaa mama, eh?
Ah, sio labda. Kwa hakika inafaa.
Kweli.
Kila kitu hutegemea kifurushi mnachochagua, ambapo viwango vya malipo na mipaka ya manufaa hutofautiana. Matibabu ya kiwango cha juu sasa inapatikana kwenu kupitia sako yenu.
Ah, hebu tueleze sasa tutafanya vipi mwanangu?
Rahisi sana. Mwambie kiongozi wenu wa cooperative awasiliane na CIC ili kuandikisha group yenu.
Ah, nashukuru sana mwanangu Jena. Ngoja nikamtafute mwenyekiti wetu sasa hivi.